Tanzania ni nchi ambayo tumebarikiwa vipaji vikubwa sana, vipaji vya mpira, vya uimbaji, utangazaji na vipaji vingine ambavyo vinafanya vizuri sana anga za kimataifa. Miongoni mwa vipaji ambavyo tunafanya vizuri kwa sasa, huwezi kuacha kuzungumzia tasnia ya utangazaji. Tumekuwa na watangazaji mahiri sana ambao wengine tayari wanafanya kazi nje ya mipaka ya Tanzania, na miongoni mwa watangazaji kutoka Tanzania wameshafanya kazi kwenye kituo kikubwa cha habari duniani BBC na vituo vingine. Miongoni mwa watangazaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye show za usiku, huwezi kuacha kumwagia maua yake mwanadada Diva the Bawse. Huyu mwanadada miaka inavyozidi kwenda mbele ndo anavyozidi kuwa mcharo kwenye night show. Tukumbuke kwamba Diva alianza kuwa mtangazaji pale Clouds kwenye kipindi cha Ara za Roho na amefanya vizuri kweli kweli kabla haja hamia Wasafi Media, lakini kwa sasa pia anafanya vizuri sana kwenye kipindi cha Lavi Davi. Kwenye maisha unaweza ukamuona mtu ana magari, ana umaarufu, ana pesa, lakini akawa kuna kitu kinamuumiza sana kwenye maisha yake. Na hii ndio maana tunaambiwa tusipende kuambia watu maneno mabaya, tusipende kukomenti kwenye posti za mastaa, kwa sababu na wenyewe ni binadamu, wanajisikia vizuri, wanajisikia vibaya kama unavyojisikia wewe. Sasa mwanadada Diva ameshare kwenye Instagram kile kitu ambacho kinamuumiza miaka yote. Diva ameshare, amepiga story kwamba anatamani mwaka huu angalau angeitwa mama, na hichi ndio kilio chake mara nyingi. Kila akiongea haipiti miezi miwili mitatu, lazima Diva ataongelea swala la mtoto. Inaonyesha ni namna gani hii hali inamuumiza sana. Sasa bwana, mwanadada Diva ameongea, amejirekodi na kuonesha hisia zake hizo, anatamani angalau angeitwa mama na kupiga hesabu kwamba atafika miaka 40, mtoto wake labda angekuwa tayari ameshamaliza shule. Akifika miaka 50 labda angeanza kuitwa na yeye bibi, na sio ubibi huu ambao anaitwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu ni shangazi, huyu ni bibi. Anatamani ule ubibi wenyewe original kama alivyokuwa Kajala kwa sasa. Tukumbuke kwamba Kajala mtoto wake wa pekee kabisa naye ana mtoto, kwa hiyo Kajala ana mjukuu. Hilo ndo alichokuwa anakimaanisha Diva the Bawse kwamba umri unaenda, lakini mpaka sasa hana mtoto. Hichi ni kitu ambacho kinamuumiza sana sana Diva. Hebu tizama hiyo clip hapo ambayo inamuonesha Diva akiwa anaongelea swala hilo hapo, alafu ukimaliza kumsikiliza Diva, hebu dondosha comment yako hapo, unamshauri nini mwanadada Diva the Bawse? Hii ni Masi Media, usiache basi kulike, comment, kushare na kusubscribe.
Unajua kiukweli swala la mimi kutokuwa na mtoto mwenyewe limeanza kunipa stress. Huu mwaka ningebarikiwa mtoto, mwakani labda. But anyways, I don't want to talk about it, but I had to think out loud kwamba mfano nikizeeka, who is going to take care of me? So I'm doing everything on my own. I'm so independent. I'm doing everything on my own. The moment I'm get old, who's going to take care of me? And I would love to get old, like real old, like old, old, like kama Mama Maria Nyerere. I want to get that old. I want to experience life differently. I want to live life. Need a baby for real, like baby, baby. Not this baby on Instagram, like no. You all know, look at me. No shangazi gani, no baby gani. I'm just saying about being the real baby. Ina maana ningezaa nikiwa na miaka 14, let's say, au God. Yani ningewahi kuzaa ningekuwa na mtoto anayekaribia being a teenager, right? Is it? When I think outside the box, like no. At least ningekuwa labda 10 years, 12, 13. Ningekuwa 40, ningefika 40, ningekuwa huko labda let's see, or 50, man, I'm not even 40, but ningekuwa wenye umri huo, mtoto wangu angekuwa like becoming a teenager, right?
Ningekuwa kashasoma shule kamaliza, taking care of me. But I believe I'm gonna get someone who's gonna take care of me when I get old. I don't wanna have a baby so bad.